Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi ametengua uteuzi wa wakuu wa vikosi vya KMKM, JKU na Chuo cha Mafunzo baada ya kupokea ripoti ya uchunguzi inayohusu ubadhirifu ndani ya vikosi hivyo. Mwanahabari wetu Faruk Karim anayo taarifa zaidi.
Taarifa ya Ikulu iliyotolewa usiku huu imetaja kuwa Rais Mwinyi ametengua kamanda wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar Ali Abdalla Ali, mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Kanali Ali Mtumweni Hamadi na mkuu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar KMKM Komodo Hassan Musa Mzee.
Kufuatia taarifa nilizozipata za uwepo wa wafanyakazi hewa katika idara maalumu za SMZ, niliunda kamati ya uchunguzi wa kufanya uhakiki wa idadi ya wafanyakazi pamoja na viwango vya mishahara vinavyotolewa kwa vikosi vyote. Leo ninatoa taarifa kwa umma juu ya ripoti ya kamati ya uhakiki iliyonifikia kama ifuatavyo. Kamati imegundua kwamba kuna jumla ya watumishi 381 waliokuwa wakilipwa mishahara. Wahasibu wakuu wa vikosi pamoja na waingizaji wa taarifa za mishahara, yani data entry, huchelewesha mchakato huo kwa makusudi ili fedha hizo zitumike katika matumizi yao binafsi.
Hatua hiyo ya Dr. Hussein Mwinyi inakuja baada ya kuundwa kwa kamati maalumu iliyo serikali kuchunguza hali hiyo baada ya kuwepo kwa malalamiko makubwa kwamba ndani ya vikosi hivyo kuna wafanyakazi hewa na ubadhirifu na ufisadi mkubwa. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.